Ni Thomas Ngobei, diwani wa kata ya Longido, ambaye ndio mwanzilishi wa shindano hili, kombe la Mheshimiwa Diwani kata ya Longido 21-22, ambalo nimedhamiria kuanzisha kombe hili kwa nia ya kuwaweka vijana pamoja, kuinua vipaji kwa maana ya michezo hasa wa mpira wa miguu, lakini kuwaleta vijana pamoja ili wajiepushe na mambo mabaya yanayoletea madhara katika maisha yao, ni pamoja na madawa ya kulevya, ni pamoja na pombe zisizokuwa na kifani katika maisha yao. Kwa hiyo nina nia ya kuwaleta vijana pamoja ili wajenge upendo, waweze kuwa na vikundi vya umoja wa vijana, ili niweze kuwatetea katika kupata mahitaji yao mbalimbali kwa maendeleo yao. Lakini pia ni ili kutambua vipaji vilivyo katika kata yangu, ili niweze kutumia fursa hiyo ya nafasi ya uwakilishi kuwasemea na kuwasaidia wapate fursa za kuwatoa kimaisha. Ndio maana ya shindano hili. Na shindano hili tumedhamiria kama ulivyoona mazinduzi yake leo, lakini pia itaendelea kuanzia siku ya Jumatatu kesho, na kilele chake itakuwa ni siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni Mei Mosi, ambapo ndio fainali itachezwa na itakuwa na zawadi aina mbalimbali. Yule mshindi atapata kombe na fedha kwa ajili ya ushindi wa kwanza na wa pili na watatu, na timu yenye nidhamu, lakini hata pia na mfungaji bora. Lakini tuna nia ya kwamba mwisho wa siku tujenge umoja katika wachezaji katika kata hii ya Longido, na ikiwezesha wajikamue kiuchumi. Michezo ni ajira, michezo ni udugu, michezo ni amani, michezo ni maendeleo.
Naitwa Joshua Mwakatobe, makamu mwenyekiti wa kamati ya ligi ya diwani kata ya Longido. Madhumuni ya mheshimiwa diwani wetu Thomas Ngobei kuanzisha ligi hii, lengo ni kuwaleta vijana pamoja, maana kundi la vijana ni kundi ambalo linaingiliwa na vitu vingi sana. Kwa kupitia michezo amejaribu kuonyesha kwamba sasa ni wakati wa vijana kuunganika pamoja na kufanya michezo, kwa sababu sasa hivi michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni undugu, mshikamano. Kwa hiyo tuna ligi hii ambayo ni kabambe kabisa, na tunawakaribisha watu wote waone katika mtandao wetu kwamba sasa Longido kimewaka. Tuna mechi karibia sita, kwa maana ya tuna timu ambazo kata Longido kama timu nne wataumana kutafuta mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo wote tunakaribisha kwamba sasa Longido kuchele.
Kwa kweli kwa majina naitwa Omar Ramazani Salum, ni mwenyekiti wa kijiji cha Longido ambaye pia ni kijiji kilichounda kata moja. Kwa kweli mashindano haya ambayo mheshimiwa diwani ameyabuni au ameyafikiria yana manufaa katika jamii ya Longido, kwa sababu tukiangalia vijana wengi wamekuwa wakiingia kwenye matendo maovu, lakini tukijaribu kuwaita kwa pamoja na tukawaambia kwamba michezo ni furaha, hapo hapo michezo ikiwa na furaha, pia michezo ni upendo, pia michezo inakutanisha watu kujuana. Kwa kweli basi wale vijana wanaweza wakafanya kitu kizuri katika jamii kwa kuonekana mifano yao kwa jamii, kwa kuwa ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye nidhamu, wachezaji wenye upendo. Kwa hiyo naamini kwamba diwani hichi kitu alichoanzisha pia ni fursa vijana kujuana na kutengeneza vikundi ambavyo vinaweza vikasaidiwa na halmashauri. Tukiona halmashauri yetu ya Longido inatoa mikopo ya 4% sana kwa vijana, lakini hata wao wanaweza wakajiunda kikundi kama wachezaji na wakapata hiyo mikopo. Kwa hiyo niseme tunamshukuru diwani kwa kuanzisha hii michezo, tumeona ina manufaa katika kijiji cha Longido ambaye pia ni kata hiyo hiyo moja ya Longido.